Na Haba, taifa linazungumza.
Wakulima wa kahawa, wakulima wa korosho na wakulima wengine wangeweza wakaproduce zaidi kupitia mazao yao. Nataka niwathibitishie, sitawaangusha na nitatumia nguvu zangu zote kuwasaidia ili muwe na viwanda vingi hapa nchini.
Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akizungumza na wadau wa viwanda vidogo nchini Tanzania mapema mwaka huu. Kama bidhaa ya chakula inayozalishwa katika viwanda haitazingatia ubora, ni dhahiri inaweza kuleta madhara kwa mlaji. Ni sauti ya mashine inayotumika katika maandalizi ya unga lishe. Bi Marcelina Magezi ni msindikaji wa unga wa viazi lishe na hapa ni sehemu ya uzalishaji wa bidhaa yake.
Hapa nikimaliza kusaga nachanganya, nikimaliza kuchanganya nachukua unga wangu na pima kwenye mzani. Hapa nikimaliza kupima ndo nautoa, ndo naanza kupaki sasa.
Bi Marcelina ni mzalishaji mkubwa katika eneo lake kwa kusambaza unga huu, lakini bidhaa yake haijaidhinishwa na mamlaka yoyote ya udhibiti.
Kwa kweli hii ni changamoto TFDA na TBS. Kwa hiyo tungeomba yani sana sana tunahitaji, kwa sababu tunauza maeneo yaliyotuzunguka, hatuwezi kuuza hata kwenda nchi za nje.
Lakini wateja wa unga huu wa lishe wanasifia ubora wa bidhaa zinazozalishwa na Bi Marcelina.
Naitwa Mr. Josephat Paulo. Kwa kweli huu unga ni mzuri sana, mpaka hata wazungu wa Kagera Sugar wanakuja kuchukua hapa.
Swali la kujiuliza, wanatambuaje ubora wa bidhaa hii?
Ubora huu unga nimeshautumia sana. Una ubora mzuri, maana hata kuna daktari alishatushauri kwamba tuwe tunatumia huu unga.
Serikali sasa inafanya nini kudhibiti ubora wa bidhaa za chakula zinazozalishwa mtaani katika viwanda vidogo? Gaudensia Simwanza ni meneja mawasiliano na elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini Tanzania, TFDA.
Tunamwelekeza huyu mlaji wa kawaida asome, ajenge utamaduni wa kusoma taarifa ambazo zimeandikwa, ikiwemo mojawapo ya muda wa matumizi.
Mfanyabiashara kama huyu ambaye bidhaa zake zinauzwa mpaka madukani, namna gani kama TFDA mnaweza kudhibiti walaji kupata kitu kilicho bora kutoka kwake?
Hawa wadogo tuna utaratibu kabisa. Tunasema wewe ni mzalishaji mdogo unataka kuanza kufungasha, tunakuomba uanzie SIDO. SIDO unapata mafunzo yale ya msingi kabisa namna gani bidhaa yako uifungashe. Kikubwa ni lazima kwanza ile bidhaa yake iwe na lebo, tumjue huyu ni nani, anazalisha wapi. Kwa hivyo unakuta lazima pia tujue lile jengo ambalo anatumia katika kuzalisha ile bidhaa.
Kwa namna gani ni rahisi mpaka mzalishaji mdogo kuweza kupata lebo?
Tunasema ni siku 40 ambazo ndo za usajili. Kama ulichelewa kujibu hoja ndo zinaweza zikaongezeka, lakini pia inaweza ikapungua kulingana na bidhaa ambayo unaisa.
Kwa haya na mengine mengi, ungana nasi katika makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.